Mnafundishwa kuchukia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Acheni hiyo dhambi, acheni hiyo dhambi. Wewe unapolala usiku, kuna watu wanakulinda uwe salama. Uongo kweli? Maduka haya yote ikifika saa 2 yamefungwa, kuna watu wanapita na gari za doria ili vitu vyenu viwe salama. Uongo kweli? Hao watu wanaitwaje? Mkiibiwa, kuna sehemu mnakimbilia panaitwa wapi? Hata ukipigwa ngumi ya jino unakimbilia wapi? Kufanya nini? Kusaidiwa. Sasa wapigieni makofi askari kwanza. Hawa ni walinzi wetu wa amani. Lazima tujifunze kuwaheshimu na kuwapenda. Wametoa maisha yao, wamekula kiapo cha kulinda nchi mpaka kifo chao. Wewe kiapo ulichokula ni cha ndoa tu, huna kiapo kingine. Nitakupenda mpaka kufa, na bado unafanya uongo. Hawa wameapa kulinda nchi mpaka nini? Kufa. Leo tukisema askari wote nchi nzima waende likizo, hawa trafiki wa barabarani wote watoke, vituo vya polisi vyote vifungwe, mipaka ya nchi yote wanajeshi wote waondoke, idara ya usalama itoke, magereza watoke, zimamoto watoke, kusiwe na polisi kabisa wala chombo chochote cha ulinzi. Wameenda kwa wake zao kwa muda wa mwezi mmoja tu, inakuwaje?
Hapatoshi.
Inakuwaje? Hebu piga makofi mengi kwa askari wetu wa nchi hii. Kwa hiyo msifundishwe na wahuni kuwachukia askari ambao wamededicate maisha yao kwa ajili yenu. Hawa wenzetu inabidi tuwaombee, tuwatie moyo na Mungu awape nguvu zaidi. Muda wote wamevaa uniform, wewe umevaa pensi na jinsi zilizotoboka kwenye mapaja, unakula tu uhuru huku mtaani. Uongo? Hawa mwahi kuona wamevaa pensi? Mnanong'ona kweli eh? Ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.